Bi mkubwa.
Wewe unataka kufanyaje?
Kwani tushaongea kule tumemaliza?
Kisonyo. Unajua huu mji wangu. Kumbuka kwamba huu ni mji wa kwangu, sawa?
Kwa hiyo mimi kama huu ni mji wako mimi sitaki kukanyaga.
Nitakufyatua. Nakwambia nitakufyatua. Sitaki masiala kabisa yani.
Nifyatue.
Nitakupeleka kwa mamako Yombo huko.
Nifyatue. Si umeamua hela umechukua hapo, nifyatue atakuwa nifyatue, nifyatue.
Sasa mke wangu unamwitia nini? Unamwitia nini?
Mzee. Mzee bwana wewe unataka kunivuruga. Tushazungumza kule tumemaliza. Bi mkubwa.
LIGI ya familia.
Halo. Kitu gani tena? Hebu angalia vizuri bwana, mimi sijatoboa kondomu. Mimi sijatoboa kondomu bwana. Sijatoboa kondomu. Labda itakuwa imepasuka katika mchezo. Sikia, nitakupigia niko nyumbani. Mke wangu.
Mke wangu. Unajitahidi? Huoni hata aibu? Ungekuwa unajua mume wa mwanamke si ungekumbuka kurudi nyumbani?
Si ndo nimerudi?
Eti ndio nimerudi. Jana umelala wapi?
Eh?
Hujasikia?
Sidhani kama unapajua nilipolala.
Ndio nataka nipajue sasa. Yala sivyo hapa leo patachimbika. Niambie ulikuwa wapi?
Mke wangu, mimi nilikuwa kule juu mnarani kule kwenye ile banda la mpira, nilikuwa naangalia mpira, mambo ya kombe la dunia. Maana mechi si nyingi za zina huku, si tunaangalia usiku. Kule wanacheza mapema, sasa muda umeenda sana. Nikasema hapo kwa kujitahadharisha maisha yangu bora nilale huko sababu usiku vibaka watu nipige mapanga.
Unajitahadharisha kwamba usiku vibaka watanipiga mapanga. Ha? Unajihatarisha wewe. Mie nalala peke yangu ndani.
Oh, za asubuhi.
Salama tu mke wangu, habari za hapa?
Salama. Kama ulivyotuacha jana usiku. Haya, kwema toka.
Samahani mke wangu kwa kurudia asubuhi hii. Jana bana nilikuwa naangalia kombe la dunia kiukweli. Sasa nikana mikeka kama miwili mitatu hivi.
Zomboko kwenda kuangalia kombe la dunia. Toka lini? Na miaka na wewe kenda na kenda. Si wa NBC Premier League wala Afcon. Leo hii kombe la dunia kweli? Na humu ndani sisikii makundi kaingia Ujerumani wala Ufaransa. Haya, jana amekuya nini?
Yaani kizuri na usichokifahamu kwamba jana nimebeti mpaka sita. Nikabeti moja nikawa nimecash out. Kwa hiyo kuna kihela kidogo kimepatikana.
Hivi kweli? Unachozungumza kina kweli ndani yake?
Asante Mungu pia mke wangu jamani, kweli Mungu pia mke wangu kweli.
Wewe umepata hela.
Eh.
Ah.
Sawa. Kwa hiyo sasa hapo hela unazo. Si unazo hela hizo? Basi tugawane mume wangu.
Eh?
Sasa kuna kufuli hapo
Eti kuna kufuli hapa. Yaani hata aibu huoni mume wangu. Hivi kwani kwangu unakosa nini? Eh?
Labda TV ndani ndo hamna.
Ndio unachowaza wewe TV hicho ndani ya hamna. Eh? Una matatizo gani kwani wewe mwanaume? Kwa hiyo ina maana huyo anayeonyesha banda la mpira anaambia simu mzime?
Hajasema.
Hajasema eh? Hivyo mwanaume, mbona simu zangu simu kwanza nakupigia patikani na matatizo gani?
Umenipigia kumbe?
Naongea na nani hapa?
Basi itakuwa nani mtandao labda.
Yaani mara tatu nzima mtandao.
Ungejaribu ya nne mkangu, huwezi jua mtandao labda.
Jamani, hivyo mwanaume wewe jamani, kama ndoa yenyewe ndio iko hivi kwa watu wote iko hivi. Kwangu mimi imekuwa too much. Naomba simu yako.
Eh?
Naomba simu yako.
Ili ukapate kupumzika mume wangu, utakapoamka tena unakuta vitu vyote vimeenda hivi. Tugawane tu huo mchongo.
Sasa unajua cash out unajua asubuhi pale hawajafungua pale. Sababu cash out inabaki humo kwenye simu. Kwa hiyo
Hamna shida, forward tu kwenye simu yangu. Mimi si nitakuwa asubuhi sana nafanya mambo tena nahangaika hangaika kutafuta vitafunio na chakula cha mchana. Kwa hiyo wewe forward kwangu, afu mimi nikatoe. Siko kwenye simu.
Mimi nimeshakuelewa. Ile sasa tatizo linakuja vipi jue? Ukiweka bando ndo inafunguka.
Kwa hiyo bando wewe una.
Bando bado mimi sijajiunga. Alafu na wifi ndani humu hatuja nani.
Unajua kwambie kitu fast.
Ndio.
Yule demu ana balaa. Una kule lodge nilipoenda naye? Ana balaa tayari.
Lakini angalia kuna miba.
Sio mwiba yule.
Maana wengine wanakwenda mwiba, sio mchezo.
Mwiba yule ana wewe.
Ana maajabu gani?
Yule. Umechanganya hapo kwenye mwiba. Yule bwana faza. Usitake nikaanze kukuelezea sana ukaanza kunizunguka. Maana wewe ukawii faza kunizunguka wewe unaenda kuchukua namba.
Mimi hapana bwana. Mimi katika swala kuchukua namba, labda niambie wewe mwenyewe.
Sasa nini faza, mimi mwanao kunizaa, yaani ninapoingia mimi utakiwe kupita. Umeelewa? Wewe baki kule kule na kina mama nani na kina mama Mwajabu.
Lakini kweli unachozungumza.
Kina mama Samiri wale.
Yasije kutokea kama kwa Mwajuma kule kwa shida. Maana tulinuniana wiki nzima tumenuniana.
Nilikumaindi wewe unachukua namba za demu wangu Mwajuma anachukua. Nilikumaindi bana.
Ndio. Sasa mwanangu, yote kwa yote unayozungumza hapa ni kama pati gazeti. Hapo kuna kitu kimoja bwana kidogo kinanichanganya kuhusu kule nyumbani kwangu. Maana unafahamu kabisa mama yako kama ni mkali sana yule mama.
Huyo mtata huyo. Mtata huyo. Siku ile unakumbuka siku ile sijui umemkela nini? Akakupigia na harage.
Usahau.
Bahati nzuri imeiva ile kwa bichi.
Sasa mimi nitakaenda nyumbani. Sasa napiga mahesabu jinsi ya kuingia pale nyumbani. Na ingia vipi?
Mlango umefungwa?
Haujafungwa. Sio mama yako ametoka mtata. Mama yako mtata kweli kweli. Kwa hiyo sasa nataka tusaidiane hapa. Unipe mbinu na mimi nikupe mbinu. Au tupeane mbinu za kuingia mimi kwangu kule. Maana sije kaang'anya kule.
Sasa huyu wasiwasi wako nini hapo sasa? Yaani nisikilize sasa. Mimi hapa naamini wewe huwezi kukosea chochote wala kuteleza. Sasa hivi kuna mambo ya kombe la dunia.
Ndio.
Mpira. Kwa hiyo sasa wewe pale akikuuliza jambo unamwambia bwana nilikuwa naangalia, si unajua hii mipira sasa hivi inachezwa usiku.
Ndio.
Yaani sio kucheza usiku, yani kwamba kutazama. Kule wanacheza mapema. Ila huku kwetu ndio tunatazama usiku. Kwa hiyo mechi ya mwisho imeisha usiku sana. Nikaona sasa hivi usiku nisije nikakutana na vibaka wakanikaba, nikaamua niendelee kubaki huku kibanda la video.
Hilo kweli. Hapo. Kisonyo mwanangu, nilikuwa sina wazo hilo kabisa.
Ulikuwa una?
Sina kabisa yani. Hapo umenifaa.
Simu, kila mtu sana simu yake. Ya simu yako si
Namba simu. Hiyo simu napata sipati.
Shika hii hapa.
Yaani simu iko hewani kabisa. Anapiga nani?
Hebu nionyeshe. Au Tigo maana anadai.
We.
Mna deni, mna deni humu.
We! We! Usinifanye mimi chizi, usinifanye taira. Ina maana ulipotoka hapo hujaambia kama umesharudi nyumbani? Eh?
Unajua huyu naye kashinda kujiongeza kwa sababu nilimwambia naye anajiongeza kwa sababu mimi na mke wangu.
Yaani unavyoongea huoni hata aibu.
Ah, sijamwongea nini hapa.
Yaani wewe mwanaume sijui nikufanye nini mimi jana.
Basi usipige kelele mpaka watu wasikie huko.
Wewe, hebu kwanza ingia.
Ligi ya familia. Ligi ya familia.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mbona asubuhi asubuhi tena inakuwaje?
Hivi wewe umeonaje ule mpira wa jana?
Jana umeenda vizuri.
Eh?
Ah, mpira bado mzuri tu.
Wewe fresh yani.
Ah.
Eh, faza bwana.
Mm.
Sasa mimi kwanza kuna muda nilikuwa nakupigia simu.
Ndio.
Upokei. Nikawa nimeenda kule juu kwenye ile jumba letu la beti haupo.
Mm. Ndio.
Sasa kama mazingira yako fresh, mimi na vipengele vyangu nikaweke sawa.
Ndio. Ule mzigo umeenda vizuri. Kwanza ni cash out.
Ah.
Jambo limeenda vizuri. Sawa, acha nikutumie basi kwanza.
Eh, mwisho sasa hivi.
Bampa tu bampa mwanangu.
Hamna, wewe faza yangu lakini wewe haina zamana.
Ah, basi sawa.
Unaweza kujisahau baadaye ukaanza kuniambia kuna matatizo yalitokea sijui ufanyaje. Ila kwa mtihani.
Nikutumie kwa namba hii ya Tigo au namba hii?
Ah, tumie kwenye hoteli.
Hoteli.
Eh, tuma kwenye hoteli. Hiyo nimesajilia laini yako juu jina linakuja la kwako.
Sawa.
Nani kitambulisho chako.
Aha.
Mm.
Hebu cheki mwanangu.
Eh, hapo sawa.
Hapo sawa.
Mzee anataka kujiongeza na kutolea.
Ah ah.
Eh.
Eh, mimi nimekata juu kwa juu huko huko.
Ah.
Wewe sasa kwa nini bwana?
Haina shida. Sasa mimi ngoja nikuache.
Basi haina shida.
Haya. Mama natoka.
Karibu tena.
Haya.
Mbona mara katoka kuingia ndani?
Ligi ya familia.
Hivi huyu muhindi mimi ananitaka nini eh? Yaani hapa South Africa chai eh. Yaani hii ukisikia gundu gundule ndio hili basi. Ukisema umpe huyu huyu huku naye anakuja anaboronga, huyu naye juzi nimempa huyu naye Moroko naye hivyo. Sasa hivi hapa ingekuwa nani hapa hapa, lakini za leo Uruguay, Uruguay bwana hatabiriki.
Ligi ya familia.
Germany, Germany hapa hamna shida. Hapa hela ipo. Germany, Germany, Germany. Gani? Gani? Ivory Coast. Hili chama langu la nyumbani hili. Mimi mwenyewe mweusi azeni watu weusi, ila Jerumani pale mwanangu. Anyway, ngoja. Jerumani, Ivory Coast, Coast, Ivory Coast. Yes! Hapa nikiweka 10 plus kipiga hapa naweka plus na hapa plus, lakini Senegali kweli atapata plus hapo? Kuna sare hapo kweli? Ehe, alafu Cape Verde. Cape Verde. Cape Verde. Cape Verde. Lakini hawa mechi ya kwanza hao walisare hao. Baada ya kusare pale ikawaje? Hawa kidogo kama wananipa imani. Egypt. Egypt pale kuna mwanangu Mo Salah pale. Mzee wa Liverpool. Lazima Egypt atafanya. Mo Salah hawezi akosi goli Mo Salah. Na hii mwanangu hii ikibutuka hii pop, natafuta mchumba. Mzengaika huko uliko basi wenzio. Wewe hapa Mo Salah hawezi kuniangusha. Lakini sasa DR Congo. Yes. Hey, mwanangu pale kuna Mayele, ila Mayele alichezea Yanga, lakini sasa kwa sababu ni Mwafrika kama napata mashaka hivi.
Haya, wapi? Nakuuliza wapi? Umeingia asubuhi alfajiri ya leo. Saa hizi unataka kutoka, unaenda wapi?
Miaka 14 sasa hivi mimi naye tupo hapa. Unaniuliza leo hii mimi wapi?
Yaani nataka kama kutafuta pesa sio hivyo. Naomba uniambie unaenda wapi?
Nakwenda kufuata pesa yangu. Mke wangu, mwanamume hana muda wa kutafuta. Mwanamume muda wote yeye anatafuta pesa tu, muda wote anatafuta pesa tu. Sikia nikwambie. Umemwona yule? Yule mwanangu kanipa hela, lakini mimi hela yangu bado sijaichukua. Kwa hiyo ninachokuomba, nataka nikachukue pesa ya kwangu.
Haijalishi. Ninachotaka kujua huko unapotaka kwenda siko unakotaka kwenda. Niambie wewe unataka kwenda wapi?
Sasa kama hujanielewa, leo nataka kula kisambu wakati mimi nimepangia nyama.
Haijalishi, afu usiniambie habari za kula, masuala ya kula na masuala ya kutoka vitu tofauti. Umeingia asubuhi, hujatafuta pesa muda wote, uje kutafuta sasa hivi. Zomboko usinitafute, nishakwambia hivyo. Unatoka unaenda wapi? Sina kuuliza.
Nimekwambiaje nafuata pesa yangu.
Unapata pesa yako vipi na wakati umeingia asubuhi hapa?
Wewe mwanamke, wewe mwanamke.
Unatokaje?
Usipende kunipata kichwani, sawa? Hiyo tabia imeanza lini? Mbona unakuwa msumbufu kiasi hicho kwa nini lakini? Ninyi Waluguru mbona mnakuwa na matatizo kwa nini?
Kwani wewe una shida gani? Usipumzika nyumbani kwako ukatulia na mke wako? Kuna shida gani hapo? Sina kuuliza. Naomba uniambie unakwenda wapi? Na hivyo vidole vimeanza hivi kunyosheana.
Kwa sababu yako wewe hapo unaniuzi.
Niambie sasa unaenda wapi?
Nakwenda kufuata hela yangu.
Basi hiyo pesa utaifuata baadaye. Sasa hizi utoki. Yaani hapa Zomboko huendi kokote.
Nyinyi Waluguru. Nyinyi Waluguru. Mimi ninakwenda.
Hautoki. Na ukitoka Zomboko
Ninakwenda nimekwambia. Unanitisha?
sikutishi, ila papo sehemu pa kukutishia wewe. Nenda.
We, leo siku ya nne hii. Patupu patupu patupu. Lakini leo hapo we, mimi nakwenda kuchukua hela yangu baadaye.
Unaenda? Nakuuliza unaenda?
Naenda.
Usirudi.
We. Hapa mimi narudi hapa kwa mke wangu, hapa nirudi.
Haya, niambie mama, vipi? Kwema huko ulikotoka?
Yaani huko hakuna cha kwema hata kidogo.
Kuliko tena?
Babangu, kwanza hivi mambo ya mpira ya ligi yanaisha lini?
Unazungumzia ile kombe la dunia.
Hilo hilo.
Hii mama, hizi mechi ndio kwanza hatua ya makundi imeisha.
Sasa hivi tuko kwenye 32 bora. Mbona vipi mama? Leo ushakuwa mshabiki wa timu gani mwanangu Argentina?
Bora hata ningekuwa mshabiki wa timu yoyote. Hivi unavyoona hivi. Sina hata raha kwenye ndoa yangu.
Sasa mbona unanichanganya mwanangu? Ndoa na mpira vinaingilianaje?
Vitaingiliana tu na utakuja kunielewa babangu.
Ndio nataka unieleweshe hapa sasa.
Yaani iko hivi. Sina raha kwenye ndoa yangu. Mume wangu mimi ni kutwa mipira mipira mipira, naye yeye na mpira. Hivi mimi nitakuwa lini na raha na ndoa yangu jamani? Eh? Mimi narudi wa saa 8 za usiku, mimi narudi wa saa 7 za usiku, mimi narudi wa alfajiri. Eh? Hivi unavyoona leo huu mguu tumetoka korofishana karudia saa 5 za asubuhi.
Saa 5 ya asubuhi. Hivi huyu mumeo anajitambua kweli? Mimi nimemuozesha mke, nimemuozesha pambo la nyumbani kwake. Mwanangu wewe una kasoro gani? Sura unayo mama, rangi unayo, anahadaika na nini? Kama hilo kombe la dunia hilo lipo, kwa nini asiangalie mechi za mapema alafu yeye akarudi nyumbani? Sasa anasema hivi, mumeo anachokitafuta atakipata. Mimi ndio mzengaeka, sitaki kuchezewa wala sitaki binti yangu ataniwe taniwe ovyo. Nasema hivi, nakuja huko huko nyumbani kwenu, mpumbavu mkubwa. Yaani sasa wewe siku zote hizi kumbe unarudiwa saa 8 ya usiku, unarudiwa saa 12. Kwa nini hujaniambia mapema?
Yaani hapo wenyewe naona anachelewa. Kwa nini yani wewe mguu wako na mimi mguu wangu tuondoke wote? Maana hapo nimemwacha ndani kalala. Kwa nini tusiondoke wote? Tuondoke baba.
Nisikilize mwanangu. Hapa kwanza kuna mpango wangu wa hela. Jana mwanangu imeniangusha timu hii moja Japani, mimi ndo kanipiga mweleka. Sasa wewe tangulia. Mimi hapa kuna mikeka yangu ya leo nataka niifuatilie hapa. Ikishakaa sawa tu.
Kwa hiyo wote ni wale wale. Ina maana kesi ya nyani imempelekea ngedere?
Kwa hiyo mimi nyani mwanangu. Sawa binti nyani, hamna shida. Mimi si nyani, mimi nyani mzee, wewe nyani kijana. Ila nachokwambia, tangulia huko kwa nyumbani. Tena kama kuna uwezekano mkisonga ugali na mimi niwekee. Si unajua hapa mimi sina mke mwanangu.
Yaani naomba usichelewe.
Sichelewi mama. Mimi na wewe mwanangu, ninayekupenda.
Yaani hata sisi tuondoke.
Jamani. Mtoto nimepata. La.
Wow, mzee. Kwa makini mzee, ukikimbia na kupiga jiwe.
Hapana, nakimbia nani?
Mimi nakwambia, ukikimbia na kupiga jiwe. Mimi nakwambia.
Sasa mimi nimkimbia mwanangu, nimkimbia mwanangu.
Hata kama babangu, mzee ukikimbia na kupiga jiwe.
Wewe bwana vipi? Siwezi kumkimbia mwanangu.
Si pale utakontoloke, pale kwenye ile kona utakontoloke.
Nani kutoroka? Nani kutoroka sasa? Nikutoroke wapi sasa? Wewe twende bwana.
Kwenye kona utakontoloke. Ukimbie mimi nakupiga jiwe.
Hapo mbona unakosa adabu kwa nini lakini?
Ah, sio adabu.
Kumbe nini sasa?
Wewe mjanja mjanja sana. Yaani mimi nimezaliwa na mzazi ambaye mjanja mjanja sana.
Sasa babako ataka niubwege? Wewe.
Wewe unasumbua.
Wewe.
Nakwambia wewe.
Hebu subiri kwanza.
Na mzee unazingua.
Mimi nazingua nini sasa? Nazingua nini sasa?
Mambo gani unafanya? Mambo gani?
Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Wewe huoni mambo unafanya mambo ya ajabu? Kwa nini unafanya hivyo?
Kisonyo. Mimi nazingua nini sasa?
Wewe huoni mambo gani unafanya sasa? Mambo gani ya ajabu unafanya?
Sasa si useme sasa.
Mzee, hujui tatizo? Wewe hujui ulichokifanya? Eh?
Unajua unanivuruga juu kichwa changu juu. Kisonyo. Umeona usinipeleke peleke. Mimi babako juu ukumbuke. Hebu niambie nini kinachokuvuruga?
Sawa.
Kitu gani?
Mzee unafurahisha sana. Sasa mzee, mimi nikwambie kitu kimoja. Ulinitumia pesa. Ukaniambia nimekutumia hela. Ukaniambia kabisa angalia, nimeangalia kwenye simu kweli message nimeiona.
Sawa.
Natoka mzee naenda kwa wakala kutoa ile hela ili mimi nikabeti nikatoe mkeka wangu. Hela imezuiliwa. Ina maana wewe umezuia. Yaani mimi baada ya kuondoka umezuia muamala, umerudi tena kwako. Eh? Ina maana umezuia. Na umenitumia hela afu umeizuia. Umerudisha kwako.
Hey. Yaani unanichekesha kweli juu yani. Sasa wewe ulitegemea mimi nifanye nini? Shilingi ngapi mimi nimetoa?
Kwa nini uzuie? Kwa nini uzuie?
Ehe, watakuja kwa nini nizuie?
Kwa nini uzuie?
Si ndio manake? Nani alitoa shilingi 9,500?
Hiyo umetoa wewe.
Nani akatoa 500?
500 si mimi? Mimi ndio nimetoa 500.
Mimi nimetoa shilingi 9,500. Wewe nimekuazima jero utwani. Kwa sasa jero ndio nikutumie na wewe nikutumie hela nyingi namna ile. Wewe umeona wapi? Sonyo.
Umebadilika. Unaona? Yaani kwamba sasa hivi imekuwa hela yako kwa sababu mkeka umetiki. Lakini mwanzo ulivyoniambia kwamba kama una 500 hapo leo tuongezee hapa itimie 10,000 tupate hela nzuri. Si ndio uliniambia hivyo?
Mimi nani? Kwako.
Sasa hapo mzee usiweke habari za mtu na mtoto wake. Yaani hapa mzee tupo kibiashara kwa sababu sisi tumebeti.
Shogangu, mbona hai hai hivi unatoka wapi? Na hivi huu mguu unavyoniona, nimetoka kwako, lakini cha kushangaza nimekutana na kufuri.
Alafu chini kuna viatu vya kiume. Ehe. Vipi kulikoni?
Yaani shoga yangu acha tu. Kilichonikuta. Yaani kama ndoa zenyewe ndo ziko hivi. Maji yamenifika hapa.
Kwa nini tena unasema hivi?
Si mambo ya mpira ya shoga yangu wewe. Yaani mume wangu mimi wakunirudia asubuhi, wakunirudia saa 8 za usiku, yaani mpaka nimechoka. Hivi unavyoona leo, kanirudia saa 5 ya asubuhi.
Shoga hapo ulipofikia. Lakini mambo ya mpira ni mambo ya watoto wa kiume. Sio kitu cha kushangaa.
We, asubuhi ya leo tumegombana, tumekorofisha. Kanirudia saa 5 shoga yangu, saa 5 unaijua wewe saa 5 ya asubuhi.
Ila shoga hapo kuwa makini. Maana wanaume wanatumia fursa hiyo hiyo kwamba anaenda kuangalia mpira kumbe anaenda kwa mke mwenzio. Mwisho wa siku ligi zikiisha atakuletea mimba ndani. Utakuwa hapo wawili.
Mimi nimetumia ubaba. Kwa hiyo swala liache kama lilivyo. Mimi nitajua jinsi gani ya kukupa wewe hela.
Ah, yani unaanza kubadilika. Kwa hiyo mzee utanipa hela kwa muda wako. Hela kwangu mimi.
Nitakupa hela kwani sikupi hela?
Basi unipe. Na hapo mzee mimi nikwambia ukweli tu. Una bahati kwamba wewe ndo babangu mimi umenizaa. Lakini tofauti na hapo ingekuwa mtu mwingine. Ah, nishapiga ngumi.
Ndio umekosa tena hivyo, nishakuwa baba yako tena mimi hapa.
Ah, usiseme nimekosa, maamuzi yanaweza yakabadilika hapa hapa, lolote linaweza likatokea tu. Kwani akili yangu mwenyewe mwanzo naweza nikakaa tu hapo mwenyewe, akili yangu ikaniambia bwana wewe mambo ya ubaba futa, fanya unachotaka kufanya.
Kwa hiyo tunaflasha mambo.
Ah, mimi siwezi kuflash, mimi siwezi kukubali kirahisi rahisi hivyo.
Sasa wewe unataka kufanyaje? Wewe unataka kufanyaje? Mbona unanichanganya juu wewe? Wewe unataka kufanyaje?
Ah, mimi nishakwambia mimi mwenyewe niko na mambo yangu nataka kuyaseti, mambo ya michongo ya hela.
Sasa basi kama michongo ya hela, basi wewe tulia.
Umeona?
Kuwa mtulivu. Mimi nitakufanyia muamala. Wasiwasi wako nini? Mimi si babako.
Wewe una tamaa. Sasa mzee nisikilize. Kama wewe umeamua hivi, haina shida. Ila mimi mzee, kitu nachotaka kukifanya usinilaumu.
Yaani hivi unavyoniona nimetoka kwa baba kumpa taarifa. Na hivi unavyo, yani hapa nikifika nyumbani tu baba naye huyu anatia mguu wake. Maana mimi nimechoka, unajua nimechoka. Nimechoka. Mimi ndo maana nakasirika. Unajua nakasirika. Kwanza sijui funguo yenyewe sije nikawa nimeiacha huko kwa baba. Ah. Baadaye.
Ligi ya familia.
Unataka kufanya nini? Unanitisha au unafanya?
Ah, mimi ndo najua. Ah, mimi sikutishi, kwa nini nikutishe? Wewe si umeamua. Kwani wakati unafanya mimi nilikuuliza? Sina laumu. Wewe si umefanya maamuzi yako. Na mimi nafanya maamuzi yangu.
Kisonyo. Usilete ujinga ujue.
Ah ah.
Tuheshimiane ujue.
Mimi hapo nakuheshimu mzee. Yaani hapo wenyewe natumia ustaarabu kwa sababu wewe baba yangu ndio umenizaa na natumia ustaarabu.
Kwa hiyo wewe unataka kufanya, wewe unataka kufanya nini?
Lakini hapo ingekuwa mtu mwingine mzee, mimi tayari.
Wewe unataka kufanya nini kwani?
Ingekuwa mtu mwingine nimeshampiga ngumi. Nakwambia. Na ingekuwa mtu mwingine nishampiga ngumi tatulia.
Na ndio umekosa sasa. Mimi ndio shaka baba yako sasa. Uwezo kanipiga ngumi. Jaribu uone sasa.
Mzee. Mimi nikitoka hapa moja kwa moja kwa bi mkubwa.
Unafanya nini kwa mke wangu?
Unataka kujua?
Eh, nijue.
Ah, mimi naenda kumchana na mwambia ukweli bi mkubwa. Mzee, ulichokifanya jana chote mimi naenda kukizungumza.
Wewe, wewe, wewe.
Sitaki la. Ah, mzee, shida nini sasa?
Kisonyo, Kisonyo, tuheshimiane ujue.
Wewe mzee, wewe umelala wapi?
Mbona sasa shida yako hiyo sasa?
Ah, sio shida. Jana ulilala wapi?
Wewe nakuhusu nini?
Ah, ulilala wapi?
Wewe nakuhusu nini sasa?
Naenda kumwambia bi mkubwa. Shida nini bwana? Sitaki lawama. Ah, sitaki lawama. Usiniambie nini? Hii chuma kwa bi mkubwa.
Wewe Kisonyo. Huyu ana akili gani huyu?
Hivi ananitafutia nini mimi mwanaume? Eh? Maana limetoka sakata la mpira, naona linaingia tena sakata lingine. Sasa nitamko. Nikajua yeye ndo anarudi, nitaka kumfurahisha.
Shikamoo mama.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Mbona na mabegi mwenzetu wapi?
Unajua nimepata dharura ya kwenda mkoa.
Kikazi.
Ah, vipi rafiki yako umemwaga?
Of course nimemwaga, lakini kabla sijaondoka nilitoka kwake. Lakini nikakuta kufuri. Wakati narudi nikakutana naye njiani, lakini yuko lesi. Yaani hata nimeshindwa kumuelewa.
Kivipi hujamuelewa?
Mara ananiambia eti sijui mume wake kalala nje, mara oh anarudi saa 5, sijui ligi, mpira, sijui kombe. Yaani mambo kibao. Mpaka akachanganyikiwa.
Basi sawa, mimi nikutakia safari njema.
Mama nashukuru.
Haya.
Odi. Odi. Wenyewe. Odi. Mwasiti. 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 We Mwasiti. Mwasiti. Ukaniambia anakuja nyumbani. Sasa tena hapa hayupo. Kaenda wapi huyu? Kama kachanjia miguu ya kuku. Siku hizi bwana. Halo. Mwasiti uko wapi? Mimi niko kwako hapa. Uko kwa mkweo? Basi nisubiri huko huko nakuja ndio vizuri. Sasa hivi mimi naondoka hapa nyumbani kwako. Sasa nichelewe wapi bwana? Naona nichanganya bwana. Wewe unaona nisumbua.
Ligi ya familia.
Hatari. Haya, vipi?
Mama. Yaani siku ya leo kwangu imekuwa mbaya mbaya mbaya. Yaani katawala hali.
Usiniambie mwanangu. Mbona si mtihani? Imekuwaje mwanangu? Maana nimekutana na shoga yako huko. Kaniambia anasafiri, nikamwambia shoga yako umemuaga? Akasema shoga yangu nimemuaga. Lakini alivyoniambia simuelewi, mara aseme simuelewi mume wangu, mara sijui mpira, mara sijui kitu. Kwani kumetokea nini mwanangu?
Mama wewe acha tu. Yaani mama unavyoniona hapa. Yaani nimekuwa sina hata raha kwenye ndoa yangu. Mume wangu mimi toka ligi zilivyoanza. Mimi akunirudia saa 8 za usiku, mimi akunirudia saa 9, hivi unavyoona leo huu mguu hii. Kanirudia saa 5 ya asubuhi.
Ina maana hilo kombe la dunia hilo. Ndugu yangu vya kulisi vinazidi. Wametofautiana kidogo na babake. Babake saa 4:30. Hii nusu saa hii na hii ile kupitia kwangu kuja kwako wewe tena. Lakini ninavyokuambia vya kulisi vinazidi. Baba mtu anarudi saa hiyo hiyo, hawajatofautiana sana. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani wale wote nahisi kuna sehemu watakuwa wanakutana kuangalia huo mpira. Basi mimi naye tutaikomesha sehemu. Tuondoke.
Sasa tutayapatia wapi?
Mimi ndo nakwambia, mimi si ndo mamako. Twende.
Wanaume kiboko.
Wasituchezee hapa sasa. Watu vuruga hapa akili.
Hapana.
Wewe unanifuata, si ndio? Mimi sitaki.
Wewe kwako sasa hapa.
Eh? Wewe umenipiga kofi.
Sasa wewe kwako hapa. Unanitisha wewe kwako hapa.
Mzee kuwa makini bwana.
Wewe ndio uwe makini. Hapa wewe kwako mpaka unitishe tishe.
Mzee sijashika kwa sababu ya urembo. Kuwa makini. Yaani dakika mbili
Je, ulio wewe una? Je, ulio wewe una?
Akili yangu inaweza kubadilika muda
Je, ulio wewe una? Ah, unataka kusema nini?
Ni mkubwa.
Ligi ya familia.
Ni mkubwa.
Wewe unataka kufanyaje?
Kwani tushaongea kule tumemaliza?
Kisonyo. Unajua huu mji wangu. Kumbuka kwamba huu ni mji wa kwangu, sawa?
Kwa hiyo mimi kama huu ni mji wako mimi sitaki kukanyaga.
Nitakufyatua. Nakwambia nitakufyatua. Sitaki masiara kabisa yani.
Fyatue.
Nitakupeleka kwa mamako Yombo huko.
Nifyatue. Si umeamua hela umechukua, kunifyatua atakuwa nifyatue, nifyatue.
Sasa mke wangu unamwitia nini? Unamwitia nini?
Mzee. Mzee bwana wewe unataka kunivuruga. Tushazungumza kule tumemaliza. Bi mkubwa.
Wewe Kisonyo.
Bi mkubwa. Ngoja atoke, ngoja atoke.
Yaani mimi nazungumza kila kitu.
Hebu acha ujinga bwana, umesikia? Acha upuuze jue. Hapa sio kwako, narudia tena sio kwako hapo.
Ukitaka yaishe basi nigee huo mzigo basi.
Wewe mimi nimekwambia nini? Wewe mimi nimekwambia nini?
Tufanye mambo kiamani. Nigee huo mzigo niondoke.
Alafu wewe usinipande kichwani, sawa? Narudia tena usinipande kichwani. Hapa sio kwako. Umeelewa? Kwanza naomba utoke.
Hai, hela yako ngumu. Hela yako.
Ha, na wewe bwana uko huku?
Vipi kwani?
Wewe bwana wewe. Kwanza nataka nikuulize swali. Mimi nimekuozesha mwanangu, nimekuozesha mke au korokoroni wa kukulindia chumba chako?
Huyo mke.
Mke? Vipi mgeuze mlinzi kulinda chumba chako pale kila siku?
Mimi sijajua kama mambo ya kulinda kanza. Yapo hajaniambia ameanza ulinzi. Jamani.
Wewe kijana, shika adabu yako. Shika adabu yako. Yule mimi nimekuozesha ni mke. Sijakuozesha yule ni mlinzi. Si unanielewa vizuri wewe?
Punguza ukali mate. Mate mzee, punguza.
Unasemaje wewe? Weka mamvuli pumbavu zako. Bwana Zomboko, hii ndio adabu ya kwenu. Mimi namwambia kitu cha maana, yeye ananiletea masuala ya ujinga, mate mate mara nini? Hata nikukutemea maji, pumbavu mkubwa wewe. Mwanangu unamlaza pale peke yake, anakaa pale chumbani kule. Wewe unakolala wapi? Vibaka wakimwingilia mle ndani. Wakimuua mwanangu.
Hawezi kuingia pale, nimeweka ulinzi, wewe hujui.
Bwana Zomboko, hivi mwanangu anatuongea kinaingia akilini kweli?
Ligi ya familia.
Kaka, nisikilize. Mimi mwenyewe hapa ninapokaa nina ligi yangu hapa. Nataka nisake pointi 3 sio kama nitazipata kwa siku hii ya leo hii.
Mbona sikuelewi?
Endelea nayo kaka.
Zomboko. Yaani wewe ni mtu mzima mwenzangu. Mimi nazungumza kitu cha msingi. Niendelee naye huyu wewe bana. Yule ni mke mlinzi. Nahitaji majibu hapa. Kati ya hayo mawili nahitaji hili moja. Kama umemgeuza yule mlinzi, basi akatafute kazi kiwandani. Pumbavu mkubwa wewe.
Yaani uliona sehemu zote za kupiga umepiga kwenye moyo.
Wewe unataka nikupigie wapi? Unataka nikupigie wapi?
Haina shida. Nakuheshimu kwa sababu ndo baba mkwe. Lakini ingekuwa mtu mwingine.
Wewe utanifanya nini kwanza?
Sasa hivi mbona kishanuka?
Mimi nazungumza. Tulia wewe, umesema nimalizane naye. Si umesema nimalizane naye?
Sasa wewe mimi nakujua kwa kupigana.
Mzee, mpe story yangu. Mpe story yangu.
Kwa kupigana bwana huyu hatari.
Huyu.
Utayaacha hapa hapa.
Mimi nitapiga zile za Bruce Lee, unazijua wewe? Unazijua ile Bruce Lee alikuwepo huyu?
Hata kama mimi hofu yangu.
Usione nimevaa pensi nyanya hili.
Yaani mimi hapo mwenzako dakika 2 yani. Hapo ulipokaa mimi kufanya hivi.
Wewe.
Shika adabu yako.
Ligi ya familia.
Kaka. Atakuja kumwamini huyu ikaa shida hapa. Umeona?
Nitambadilisha sura sasa hivi.
Je, ulio kwamba sasa wewe huna bwana.
Zomboko.
Acha bwana zako.
Zomboko Zomboko. Hii ndio ukisikia ngumu kumeza, nyepesi kulewa ndio hii. Shemeji kwema?
Kwema kidogo tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwa hiyo ndio mnaonana na mwanao?
Hii ya pili.
Sasa shemeji nisikilize. Mimi ujio wangu hapa mpaka mmenikuta hapa. Mwaneno anamkosea binti yangu. Yaani kamgeuza yeye kuwa yeye sijui ni mlinzi, sijui korokoroni kwenye chumba chake. Mimi sikumuozesha yeye kuwa mlinzi, mimi nimemuozesha yeye ni mke. Sasa mwaneno anamwacha mwanangu anaenda kulala na kujua yeye. Hajulikani mchana, hajulikani asubuhi wala usiku. Huyo amekuwa mtu gani? Nakuja hapa sasa namuongelesha babake, nazungumza eti babake naye anasupport ujinga. Anachokiongea wanaongea upuuzi tu.
So puuzi, yani wewe hapo umetukuta sisi tuna mambo yetu hatujamaliza na wewe umeleta jambo lako.
Mambo yenu mambo gani?
Unaona huyu kaja hapa katukuta sisi tuna mambo yetu. Kwa hiyo kaja katuingilia, si mambo yetu yalikuwa hajamalizika. Nimekuja hapa bi mkubwa anakuita nikajua uko ndani. Umeona? Kwa sababu mzee
Wewe. Kisonyo.
Mbona wewe
Wewe unataka kuongea nini?
Kwa nini unamkatisha mtoto?
Si muache mtoto aongee.
Kwa nini unamkatisha mtoto? Mwache azungumze.
Huyu mtoto
Kwa nini unamkatisha mtoto?
Huyu ndio mtoto. Hapa tunataka tuzungumze wakubwa, huyu anamhusu nini?
Ana mtoto gani huyu babangu?
Ngoja. Ngoja shemeji. Huyu mtoto. Huyu mtoto?
Na Bila wakubwa mtoto angepatikana vipi?
Mtoto anaoa? Si ndio bila Ndio.
Wewe mimi si babako? Mnahitaji?
Mimi.
Si baba?
Mzee.
Sasa nakuta mwanangu si mtoto. Acha kuongea ongea mbele za wakubwa namna hiyo sio vizuri.
Zomboko, mwache mtoto aongee. Ongea.
Mama, mtoto anashirikishwa mambo ya wakubwa.
Ashirikishwa.
Mbona unashirikisha? Mbona unashirikisha mambo ya wakubwa? Kwa sababu hata jana nisikilize. Kwa sababu hata jana kuna mambo kanishirikisha, mimi nikamwambia pale fresh.
Umeona kwa yule mama nani, mama nani yule mama Shamsa.
Kafanyaje?
Yule mama anapita pita miguu ya kuku tumbo pale.
Kisonyo.
Mama Shamsa.
Mbona unanikatisha?
Kwani una shida gani ndugu yangu? Si mwache aongee, akimaliza na utaongea.
Hebu niambie Mama Shamsa na nini mwanangu?
Umeona? Bwana mzee bwana, usinikatishe bwana. Acha mimi nimwambie bi mkubwa. Yule mama Shamsa pale anakanga miguu ya kuku. Sasa mzee jana alikopo naye amelala naye kapiga mzigo. Kapiga mzigo. Kapiga yule mama.
Kwa hiyo jana unanidanganya mimi ulikuwa kwenye kombe la dunia, kumbe ulikuwa na mama Shamsa muuza miguu ya kuku, si ndio?
Kisonyo na uhakika hivi?
Zomboko, kweli kutembea na mtu anauza miguu ya kuku, wewe umefikia hatua hiyo? Kwa hiyo ndio kombe la dunia hili. Nakwambia hii ndio kombe la dunia na kesho usiku.
Ananisingizia yule mtoto huyu.
Wewe mimi kusingizia.
Hey. Nataka talaka yangu. Unajua nataka talaka yangu? Nataka talaka yangu. Sitaki kusikia la mtu yoyote yule. Mimi nataka talaka yangu.
Usifikie huko mama.
Mimi kufika nishafika. Zomboko nataka talaka yangu. Yaani kifumba macho kifumbua. Talaka yangu uandike.
Mama huko ulipofikia sio pazuri.
Mimi nataka talaka yangu.
Shemeji, ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Bwana Zomboko, mimi naleta kesi kwako, najua wewe ndio kichwa cha familia wa kumuongoza mwanao, kumbe na wewe ndio hamnazo kabisa.
Unanitukana mbele ya familia yangu, si ndio?
Sikutukani, nakwambia ukweli. Huu ukweli huu.
Sasa mwanangu, Ngoja nikwambie.
Abe.
Kuhusu swali anazungumza mumeo. Nini? Shika karibu yako.
Sema baba, sema. Sema baba.
Le, mwaga vitu.
Umesikia wewe Kisonyo? Usilete ushuzi hapa, sawa?
Yaani wewe unataka kulipiza, unataka malipizo.
Naomba utulie baba azungumze.
Sikia. Jana mimi na wewe tulikuwa sehemu hii moja.
Muongo.
Yeye mimi nina mama, yeye ana mtoto. Kaka.
Kumbe baba na mwana kazi yenu moja. Yaani baba na mama, baba na mwana wote walikuwa kwenye uzinzi mmoja.
Msimkabidhi tena sikio huyu. Jisafisha huu muongo.
Anajisafisha wapi? Kwa hiyo anapopita baba na anapopita mtoto wa mmoja, si ndio maana yake?
Hamna njia tofauti.
Njia tofauti.
Wewe baba, mimi kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe. Baba, naomba talaka yangu.
Toeni hizo talaka jamani, tuondoke kwa wazazi wetu na sisi tuna kwetu.
Nasema hivi.
Pamoja na lakini haya yanazungumzika.
Bwana mkubwa.
Kuzungumzika
Kwenye hili utazungumza wewe na mkeo.
Yanazungumzika nini hapa?
Mwanangu tuondoke, pumbavu.
He.
Ona ndio wapi na mtoto wewe mzee?
Toka mkubwa wewe. Mimi nakuozesha mke kumbe unafanya kazi ya kombe la dunia.
Na mimi ninasema hivi.
Yesu kombe la dunia. Nendeni kwa kombe la dunia.
Kwa hiyo unaondoka babako.
Yule kaondoka na babake. Na mimi nakuacha wewe na baba yako. Mliowakoroga mjue jinsi gani ya kurekebisha. Mimi pia naondoka.
Usitumie hasira mama.
Nataka talaka yangu, nabeba mizigo yangu nikirudi huko nataka talaka.
Mimi yanazungumzika mimi na wewe haya mama.
Mama usitumie hasira. Sasa mtu jamani, kosa langu mimi kumwambia ukweli bi mkubwa eti jamani.
Usiniangalie bwana kichwa kama nyanya chungu. Unaona mambo unayofanya haya?
Wewe ndio umeyataka haya. Ungetumia ile hela kihalali ingetokea na wewe mzee.
Sasa usingenivumilia mimi babako. Unasema mimi kunivumilia kweli?
Umesikia sasa, ngoja nikuge wazo. Ngoja nikupe wazo. Umeona hapo bi mkubwa hizo hapo hasira. Leo zinaenda zinapungua zinaisha.
Na wewe ilikuwa pia hasira. Kwa hiyo nenda, mimi naingia ndani, sawa?
Na kule mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Si umeona hapa, angalia hapa. Uone gogo.
Na ndio nini sasa iko?
Yaani ile siku ile nimerudi namuelekeza akanipiga ndani. Kwa hiyo mimi kule najua namaliza vipi mwenyewe.
Wewe bwana, wewe nenda bwana.
Vitu vyako vyote ndio hivyo mama.
Vingine nitakuja kufuata mwenyewe.
Sasa mama, nauli unayo?
Mtaboti.
Mama kumbe ana beltigi. Nini?
Mbona nyama zinaondoka zile pale zile, unaniambia nini maana yake nini sasa?
Sio nyama yule mkeo.
Hata kama wewe nakuhusu nini? Si mke wako mimi, wewe nakuhusu nini? Alafu nisikilize. Kuanzia leo hapa mimi sitaki kukuona. Sitaki nikuone, ondoka. Nimekwambia nenda bwana. Toka bwana hapa.
Familia. Ligi ya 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 familia.